Asalamu alaikum. Nani anaweza kumsaidia?
Naam.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, mambo vipi?
Pole sana kwa msiba.
Tunashukuru tushapoa.
Pole mno.
Asante sana.
Najua siku ya leo itakuwa ni ngumu kwako pamoja na marafiki wa karibu na familia kwenye kupokea mwili wa marehemu Hawa. Lakini mimi nilibahatika kukaa na wewe jana, ulikuwa unaongea vitu vingi sana kuhusiana na marehemu. Kumbukumbu gani ambayo itabaki katika kichwa chako kuhusiana na marehemu Hawa?
Utu. Utu Hawa, kitu pekee ambacho mimi sio ni jana nadhani kuna kitu kilitokea nyumbani kwangu mimi na mke wangu, nikamwambia hapa mimi ndo ninapomkumbuka marehemu Hawa. Unajua? Hawa alikuwa na roho ambazo nathubutu kusema walikuwa nazo maswahaba. Maswahaba walikuwa na zile roho ambazo mimi nikiwa sina kitu kabisa na njaa, nikija kwako na kuomba unanipa mimi nikale na familia yangu. Nikiwa njiani kuelekea nyumbani nakutana na mwingine ana njaa, ananiomba kile nilichopewa na wewe namkabidhi yeye. Hiyo ndio roho aliyokuwa nayo Hawa. Anaweza akawa anaumwa taabani kabisa, anatakiwa akafanyiwa operation, lakini alichonacho yuko tayari kukupa wewe ili wewe shida zako ziishe. Huyo ndio Hawa, hakuna mwingine, hatoweza kutokea mtu mwingine zaidi ya Hawa mwenye roho kama hiyo, kwa upande wangu, lakini sijui kwa wengine. Yes. Kwa hivyo kwa Hawa mimi kitu pekee ambacho nitakikumbuka zaidi, viko vingi, lakini utu ndio kitu pekee ambacho Hawa ameondoka nacho. Kiukweli ni pengo kubwa sana.
Jana nilikusikia ukisimulia hadithi moja hivi kuhusiana na alikuita kwenye mgahawa mmoja hivi.
Yes.
Alafu lakini alikuita kwa kukutisha. Unaweza labda ukaisimulia na wengine wakapata kuisikia.
Hawa hiyo ni tabia yake. Yaani hiyo Hawa, yani kwangu mimi sio story. Acha hii nielezee, labda inaweza kawa story kwa wengine, lakini kwangu sio story kwa sababu Hawa anaweza akanipigia simu saa 8 za usiku. Saidi uko wapi? Kwanza nikiona simu yake saa 8 usiku nashtuka kwa sababu tunajua anaumwa. Ukishtuka, ukipokea simu anakwambia ulijua nimekufa, sijafa mimi, anacheka. Basi atakupigisha story nyingine. Hiyo ya kwenda kula chakula ilikuwa ni jioni saa 12, niko mjini kule Posta. Akanipigia simu Hawa, uko wapi? Nikamwambia niko mjini. Chukua usafiri faster, njoo hapa Masaki. Mimi nikakaa, kuna nini? Ana tabia ya kama anafoka hivi. Ana tabia sisi ambao tumemzoea. Mpaka mimi namtaniaga, wewe kwa nini uko mwanajeshi? Ananifokea, nimekwambia chukua usafiri njoo Masaki, mbwa wewe, ananiita mbwa. Nikachukua usafiri pale faster, inabidi nichukue usafiri wa mtandao faster mpaka Masaki. Wakati niko njiani nikamtumia message, Masaki sehemu gani? Akanitajia mgahawa ambao yupo, mgahawa maarufu tu. Nikafika mpaka pale, nikafika nje nikampigia simu, niko nje hapo, uko wapi? Akaniambia ingia ndani. Sasa vile nazidi kupata zile hofu, yani imekuwaje? Naingia ndani, Hawa kakaa kwenye kiti anacheka. Naambia vipi? Ananiambia kaa hapo, agiza chakula. Kaambia Hawa, ananiambia ningekwambia njoo tu leo usingekuja, lakini nimekuita hivi ulijua nimezidiwa. Kaa hapo kula chakula. Sasa huyo ndio Hawa na anaumwa, yani hapo ujue sio kwamba yuko fiti, hapo anaumwa, kaumwa tu leo, ngoja nikale na Saidi. Na sio mara moja, sio mara mbili. Hawa anaweza akachukua usafiri wa mtandao. Sawa? Akamwambia nipeleke sehemu fulani. Yaani hiyo mimi nishashuhudia mara nyingi tu. Na mmoja kati ya madereva hapa yupo. Umenielewa? Huyo ambaye nimempa maji anishikie huyu kijana.
Yuko hapa dereva alikuwa anamuendesha. Okay.
Umenielewa? Naenda sehemu, anaagiza chakula, analipa hiyo hela ya usafiri. Hapa anamwambia kaa hapa, agiza chakula.
Anamwambia dereva.
Yes. Yaani sio kama na nini, huyu hapa, aje hapa umuulize.
Dereva samahani, tunakuomba mara moja.
Sam, come. Acha hivyo vitu. Umenielewa? Kula chakula anachotaka na analipa yeye. Huyu anaitwa Sam, ni dereva ambaye
Ngoja nisimame hapa mimi.
yes, ni dereva ambaye Hawa alikuwa akimchukua mara kwa mara kwenye safari zake za hapa na pale. Sio kwamba nilikuwa nikiongea ni kitu cha kuungaunga.
Huyu ni shahidi. Anachukuliwa huyu bwana, hata siku ambayo alinipigia simu niende Masaki, huyu alikuwepo. Unakumbuka ile siku kule Masaki?
Nakumbuka vizuri.
Yes. Analipwa usafiri, anaambiwa kaa, agiza unachotaka, kula, Hawa analipa. Nani anaweza?
Na ujira wake anampa.
Kila, yani tena pengine na cha zaidi. Huyu hapa muulize. Umenielewa? Huo utu Hawa hatokuja kuwa nao mtu mwingine. Yaani kwamba wewe umchukue dereva wa taxi akupeleke sehemu, umlipie na chakula, tena sio cha bei rahisi, chakula cha bei mbaya anachotaka yeye. Sio kwamba mletee sijui kitu gani. Agiza unachotaka, Hawa yeye analipa. Na hela yako ya usafiri anakulipa. Huo utu Hawa alikuwa nao, sio mara moja, sio mara mbili, hiyo ni tabia yake. Kwa hivyo watu watamisi hivyo vitu na havitakuja kutokea. Kwa upande wangu mimi Hawa amefanya vitu vingi sana. Mimi nina simu zangu hapa mbili. Simu moja kuna mtu aliwahi kuipasua ikawa nyanga nyanga. Hawa alinitafuta siku mbili anipati. Siku ya kuja kuonana naye ananiuliza mbona hupatikani? Naambia mimi simu yangu unajua ni mbovu. Kuna mtu nikamwelezea hiyo situation iliyotokea. Hawa akaniambia twende kwa fundi. Tumeenda kwa fundi ya gharama 200,000. Hawa analipa kutengeneza simu ili mimi niwe hewani. Unaelewa? Kuelezea vitu vyangu mimi na Hawa hapa, jua litazama. Mimi na Hawa
Kuna moja jana ulikuwa unasimulia ile ya alikuja nyumbani kwako usiku saa 7.
Yes.
Kwa sababu alikupigia simu akakwambia kwa nini huje kumuona, au ukamwambia huna pesa ya nauli.
Sijui ni hakuwa dereva huyu sasa. Alikuwa dereva mwingine ndo alimleta. Nilikuwa na kama wiki hivi sijaenda nyumbani kwao. Mimi huwa naenda mara kwa mara, kila baada ya siku mbili, siku tatu naenda kumuona. Hiyo ilipita kama wiki au wiki na nusu sijaenda. Akanipigia simu kama saa 12 hivi jioni. Wenje, tuna ugomvi gani mimi na wewe? Mbona huji kuniona? Hapo ndo anakaribia kwenda India. 3 days before ananiambia mimi nakaribia kuondoka, huji kuniona vipi? Akanisema sana, na hiyo tabia yani mimi Hawa ni kwamba ni mtu wangu sana. Kwa hiyo akinisema ananisema sana. Akanisema sana. Sasa mimi kujitetea kwangu ni ile, Hawa unajua mimi sina hela, ndio maana sijaja, ila nikipata hela tu siku mbili hizi utaniona nakuja. Basi tukaongea ongea vitu vingine yakaisha. Saa 5 usiku Hawa ananipigia simu. Uko wapi? Niambia niko ndani nimelala. Toka nje, niko nyumbani kwako hapa. Natoka nje, Hawa ananipa 100,000. Ananiambia shika hii. Wewe umesema huna hela, shika hela hii. Mimi nikamwambia Hawa, wewe unanipaje mimi hela? Na kwa nini uko hapa saa hizi? Wewe unatakiwa ukafanyia operation. Ananiambia hii hela nimekuletea kwa sababu umeniambia huna hela. Na ukiikataa naitupa hapa chini. Alafu wale wako usiokote. Tukagombana sana. Nikaichukua. Kwa hiyo Hawa mimi kiukweli roho yake ni tofauti na sisi. Ana vitu vya tofauti. Yaani anaweza kufanya kitu wewe ukajiuliza hivi kweli huyu Hawa? Kiukweli hata kuja kutokea mtu kama Hawa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.